Unaweza kukuta humwamini mume wako, umeingia kwenye ndoa kama mimi niko na huyu mrembo hapa kwenye ndoa, lakini unakuta unakaa kimashaka mashaka.
Kwa hiyo pasta, swala la msamaha ni swala ambalo limewafungia watu wengi sana kwenye magereza.
You're like, anaweza akaniacha, kwa sababu unakumbuka baba alikuacha ukiwa na miaka 2. So kutokusamehe kuna kufungia pale ulipokosewa.
Kuna watu, kuna mambo yenu hayaendi, lakini kwa sababu tu kuna watu mmewaweka moyoni, mmekataa kuwasamehe. Kuna watu mmeshaapa mkasema nikifa fulani asinizike, sitaki kumuona. Na Mungu anasema aha, okay fine, na tunafunga na kwenye uchumi, tunafunga na huku, vitu vyako haviendi. Kuna wengine mna magonjwa yasiyopona, lakini shida ni kwa sababu kuna mtu tu umembeba.
Na unaposamehe you move on na kuanza maisha ya mbele. Wenda uliachwa, wenda uliumizwa, wenda ulisingiziwa, wenda ulitendwa vibaya, wenda ulinajisiwa. Whatever that happened, sikia, you have no power to go back and change what happened. Hauna nguvu ya kurudi kurekebisha yaliyoshatokea. Whatever happens, happens. Imeshatokea, songa mbele. Maisha yako mbele yako. Ndio maana kila cha maana Mungu ameweka mbele yako. Macho yanaangalia mbele, pua inaangalia mbele, mdomo umeface mbele, mwili wako una face mbele. Maana yake nyuma hapana faida kwako. Focus on what is ahead of you. That's why I'm teaching today to receive grace to forgive. Anasema msimamapo kusali mkiwa na neno juu ya mtu sameheni. Anasema lakini kama ninyi hamsamehe wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hivyo msamaha ndio kitu pekee ambacho ni conditional. Ukiomba Mungu anakupa, but kwenye msamaha jambo lenye condition, kama husamei hautasamehewa. So unapoenda kutubu, Baba nisamehe, nimefanya blah, blah, whatever you're praying as forgiveness, Mungu anaangalia kipimo chako cha msamaha ndio kiamue kipimo cha msamaha anaokupa wewe. He has to check, he has to cross check umesamehe watu wangapi.
Maanake ni kwamba pasta, tunapoenda mbele za Mungu kuomba toba na kuomba msamaha, kabla Mungu hajasamee au hajaamua kama anatusamee, anarudi kwenye maisha yetu, anaangalia kama sisi tumewasamee wale waliotukosea.
Watu. Exactly.
Alafu akikuta hatujasamee na yeye hatusamee.
Na kusamehe.
Oh my God.
So you're wasting time kutubu na kulialia na kuomba na nini wakati bado moyoni mwako umeshikilia watu.
Oh Jesus.
Sala ya Bwana ina condition: utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee waliotukosea. Maana yake kiwango cha msamaha ambao Mungu anaachilia ni kiwango cha msamaha ambao wewe unaachilia. So wewe unaamua Mungu akusamee namna gani. Oh my God. So kama umeshika mume wako, umeshika mke wako, umeshika mtoto wako, sijui alipata mimba nyumbani, umemkasirikia, huongei naye, sijui alienda akaolewa na Muislamu, umemchukia, utaku. It doesn't matter. Life has to continue. Forgive for your own benefit. Samehe kwa faida yako mwenyewe.
Biblia inasema linda sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Methali 4:25. Manake usipolinda moyo wako hakutozalishwa chemchem za uzima, ila zitaanza kuzalishwa chemchem za uharibifu, chemchem za mauti, chemchem za kila namna. Haleluya! Kwa hiyo moyo mara nyingi usipokuwa na Mungu hutaka kulipiza kisasi, lakini Mungu anatuita kwenye kiwango cha juu zaidi ambacho ni kuombea wanaotuuzi. Yaani sasa Mungu alivyo yeye anakuwa kidogo tofauti na mioyo ilivyo ya watu wengi, hasa tusipokuwa na Roho Mtakatifu ndani. Yaani maana yake yeye Mungu hatuiti kufanya kisasi. Mungu ana kawaida ya kutuita kuwaombea, kwanza kusamehe, lakini pia kuwaombea wanaotuuzi. Bwana pesa sana. Hili si jambo la kawaida, ni tabia ya ufalme wa, yaani hili jambo sio la kawaida, ni tabia ya ufalme wa Mungu kuwaombea wanaotuuzi. Maana yake sio jambo la kawaida, sio la kwangu mimi hapa kwamba ninakwambia leo ama nakufundisha leo, ni jambo la kimungu kabisa ambalo Mungu aliweza kuagiza, sio kwamba ushauri, lakini kitu ambacho alisisitiza kufanya hivyo. Tuangalie amri ya Yesu, tuangalie amri ya Yesu. Amri ya Yesu si ushauri. Tuangalie kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 na mstari wa 44. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowauzi. Huyu ni Yesu anasema, lakini mimi nawaambia. Manake hawa wanaoambiwa yamkini kabisa walikuwa na namna ambavyo wameamua kwamba kwa sababu amenitendea 1 2 3, na mimi kwa kweli ninaomba atendewe hivi, ama yamfike mabaya ama kwa namna yoyote. Lakini Yesu anatoa ushauri hapa ya kwamba lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Manake usipoonyesha kupenda hauwezi ukaomba. Kwa anasema mpende tu, lakini muombee. Haleluya! Hiki ni kiwango kingine ambacho leo tunafundishana. Yesu Hakusema jaribu, alisema fanyeni. Yani kuombea adui ni agizo la moja kwa moja. Kuombea adui ni agizo la moja kwa moja, ni kipimo cha ukomavu wa kiroho. Niwahi kuambia kwamba ukipitia jambo lolote, ukiwa na Roho wa Mungu atakufundisha namna ya kutoka kwenye hilo jambo. Na mara nyingi, hebu kimbilia kuomba, mwambie Mungu, kwenye hiki kilichoko mbele yangu, hebu nipe mlango wa kutokea. Mara nyingi huwa tunafanya kwa hisia zetu, unaamua kuchukua njia ambayo sio sahihi kwa sababu ya maumivu. Unaweza ukafanya maombi ambayo yakawa hayana matokeo kwa sababu umefanya kwa maumivu, umefanya kwa utashi wako wewe, lakini si vile ambavyo Mungu anataka. Kwa hiyo kuwaombea wanaotuuzi ni kipimo cha ukomavu wa kiroho. Hiki ni kipimo cha mtu ambaye amekomaa kiroho pia, na ni viwango ambavyo pia Mungu huwataka watu wavipite. Kuna level ambazo utafikia ndani yako, yaani mtu anakufanyia jambo lakini hauingii kusema baya wala kumwombea baya, ila unasema Bwana asamehewe mtu huyu kwa kuwa hajui alitendalo. Na hiki ni kitu ambacho Yesu alikisema. Ameshagongwa kabisa, pigwa misumari, yuko pale msalabani, lakini anasema Bwana, pamoja na maumivu yote, anasema wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Lakini pia kabla ya hapo alisema hivi, ikiwezekana kikombe hiki, wakati wanaanza kumsurubisha, ikiwezekana kiniepuke, lakini kama Bwana umeruhusu basi acha kinipitie. Lakini wakati ameshapigiliwa misumari, akasema wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Lakini ni ishara kuwa unatembea katika nguvu za Roho Mtakatifu. Maana yake unapoingia katika maombi ya kuwaombea, kwanza kusamehe, kuombea wanaokuuzi, kuombea aliyekuuzi, ni ishara ya kwamba unatembea katika nguvu za Roho Mtakatifu. Ni ishara kwamba unaongozwa na Roho Mtakatifu. Maana kitendo kama hiki ana uwezo wa kuifanya mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu. Ndipo ambapo unaweza ukafanya maombi haya. Bila hivyo, manake ni ngumu sana kufanya aina ya maombi haya ya kumwombea adui yako, kumwombea mtu aliyekutenda mabaya, kumwombea mtu wakati mwingine aliyekuvurugia mipango yako, kumwombea mtu ambaye umemvuta kwenye maisha yako na kaja akawa sababisho pengine la kurudi hatua kadhaa nyuma. Manake unakuwa na maumivu, unakuwa unatamani limfike baya. Kuombea adui yako hautaweza kufanya isipokuwa uwe na Roho Mtakatifu na neema ya Mungu pia ikujie juu yako. Ndipo ambapo unaweza ukafanya aina ya maombi hayo ya kumwombea adui yako ama adui zako.
Wanadamu kila siku tunaoishi nao hawako kamili. Hakuna mtu aliye kamili. Hata mimi ukikaa nami kwa muda mrefu, kuna vitu utagundua huenda vitakukera, kwa sababu kila mtu ana upungufu wake wa namna fulani, na kila mtu unayekutana naye ana asili aliyotokea, ana background, ana makuzi aliyokuzwa huko, na kuna vitu ambavyo anavipa vipaumbele, anavipa nafasi ya kwanza, na kuna vitu ambavyo anavipuuza. Sasa inawezekana vile ambavyo anaona kwake ni vya muhimu, kwako sio vya muhimu. So mkikaa kusigana kumo, kupishana kupo. Sasa na kuna watu ambao wanakukosea kwa makusudi, na kuna watu ambao wamebeba stress kwenye maisha yao. Kuna watu wamebeba uchungu, wamebeba hasira, wameumizwa, wamekwazwa, na anapokuwa anatembea anatafuta mahali pa kucheulia uchungu aliobeba. Kwa hivyo akikutana na wewe, tunaona mambo barabarani, unakutana na mtu unaendesha gari na kuchomekea, alafu anakutukana, yani kakuchomekea yeye na anakutukana tena wewe aliyekuchomekea. So people are carrying a lot in their hearts. Ujui alipotoka nyumbani kwake kapitia nini, ujui mpaka anafika ofisini kakutana na nani. So unapoweka hasira ya kila ambacho kinatokea, utajiumiza mwenyewe.
Wakati unasema tunapokea neema tunaposamehe, nimekumbuka kesi ya mama mmoja ambaye alikuja akaniambia biashara zake zilikuwa haziendi, mambo yake yalikuwa hayaendi, alikuwa hapati pesa kama alivyokuwa anapata mwanzoni. Lakini akaniambia kitu kimoja, akaniambia mama mkwe wake aliwahi kumkosea sana, na yule mama alimfanyia vitu vibaya kiasi kwamba moyo wake ulikuwa umejeruhika. Alikuwa azungumzi na mama mkwe wake, hana mahusiano mazuri na mama mkwe wake. Sasa wakati naomba naye, Roho Mtakatifu akaniambia mwambie amsamee mama mkwe wake. Akiweza kumsamee mama mkwe wake, vitu vyake vitaenda. Wakati nilipomwambia hivi, yule dada alilia sana, kwa sababu alikuwa ananiambia, "Pastor, huyu mama amenikosea, ameniumiza. How do I forgive her? I cannot forgive her. Siwezi kumsamehe mpaka naingia kaburini." Alikuwa ananiambia hata nikifa sitaki huyu mama aje kunizika, ameniumiza, ameniumiza. Nikamwambia, "No, this is what the Spirit of God is saying." Roho Mtakatifu anasema msamee huyu mama. Kama unataka Mungu ajibu huko kwenye biashara, achilia huyu mama kwanza na biashara yako itaachiliwa.
Basi tukaomba pale, akalia sana, lakini baadaye akaamua kusamehe, akamtangazia mama mkwe wake msamaha. Nikamwambia sasa mpigie, mwambie mama nimekusamehe. Akampigia huku analia kwa kujilazimisha, huku analia machozi, akamwambia mama nimekusamehe. Mama mkwe wake akashukuru pale, wakapatana. The next day alipata tenda ya millions of money.
Wow.
Kwa hiyo pasta, swala la msamaha ni swala ambalo limewafungia watu wengi sana kwenye magereza. Kuna watu, kuna mambo yenu hayaendi, lakini kwa sababu tu kuna watu mmewaweka moyoni, mmekataa kuwasamehe. Kuna watu mmeshaapa mkasema nikifa fulani asinizike, sitaki kumuona. Na Mungu anasema aha, okay fine, na tunafunga na kwenye uchumi, tunafunga na huku, vitu vyako haviendi. Kuna wengine mna magonjwa yasiyopona, lakini shida ni kwa sababu kuna mtu tu umembeba moyoni. Watu ni mizigo mizito. Ukibeba watu moyoni ni mzigo, inageuka inakuwa magonjwa, inageuka inakuwa hasara. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo Mungu akusaidie, uachilie moyo wako uwe mwepesi. Haleluya, amen.
Amen. That is very powerful. So unaona msamaha umefunga vitu vingi sana. There's a lot combined in forgiveness. Anasema kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni naye atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Now kuna mtu anasema sasa, pastor, kwa hiyo siruhusi hata kukasirika. Biblia ina majibu yote. Nikiwa nahitimisha, anasema kwenye Efeso 4:26, anasema muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisizame na uchungu wenu bado hujawatoka. Sasa pastor, umesema nisamehe, nisishike, lakini nikikwazwa kwa hata sitaki kukasirika. Wewe ni mtu, na kama mtu unaweza kuchukia, lakini kukasirika, hasira yako isiwe ya kisasi na kinyongo. Usilale na uchungu. Chukia, achia hapo hapo. Let go, move forward. Umeshika mtu miaka 15, miaka 30, miaka 40. What is wrong with you? Let it go. Tunaenda kuomba leo. Maandiko yanasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua dhambi ni ipi? Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Maanake hata kukasirika umeruhusiwa, ila kufika jioni na hasira ya asubuhi ni dhambi tayari. Na mshahara wa dhambi ni mauti. So anytime you sin, Warumi 6:23 anasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. So unapokuwa umekosea, umekosewa na ukashika hasira siku nzima, umeshatenda dhambi, which means ukianguka hapo ukafa, mbingu huioni. That's terrible. So you better let go. Mwambie Mungu leo nipe neema ya kusamehe. Sasa mwambie Mungu leo nipe neema ya kusamehe. Anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Unaposhika uchungu na hasira, unampa nafasi, unampa mahali pa kusimamia. Anapata loophole, anaingiza magonjwa. Unapata vidonda vya tumbo, unapata sukari, unapata BP, wengine wanapooza upande mmoja. Yote haya ni mishale inatumwa sababu adui amepata loophole ya kutokusamehe na amepiga maisha yako, anapiga uchumi, anapiga ndoa, mambo yanaharibika. Today as we pray, may you receive grace to forgive.
Labda niseme kitu kimoja kabla mtumishi wa Mungu hajajibu hilo. Inawezekana kabisa ukasamehe na usisahau. Kwa nini? Kwa sababu unaposamehe, tunaposema usamehe ni kwamba hata ukikumbuka kile kitu hakikuumizi, hakina uchungu kama kilivyokuwa mwanzoni.
Hakina uchungu kama wa mwanzo.
Kwa nini? Kwa sababu unapoumia, kwa mfano nikijikata hapa, nikajikata mpaka mfupa wangu ukaonekana, labda nitaenda hospitali watanishona, si ndio? Wakishanishona maumivu yale yatapona, lakini kidonda kitabaki, alama itabaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuwepo kwa alama hakumaanishi bado unasikia maumivu. Bwana asifiwe. Kwenye ndoa kwa mfano, tunakoseana sana. Hata mimi na mume wangu tumewahi kukoseana sana. Mimi nimewahi kumkosea na yeye amewahi kunikosea. Lakini leo hata tukikaa tukizungumzia vitu ambavyo tulikoseana havina maumivu. Manake tulisamee moyoni, tunakumbuka vitu vilivyotokea, tunakumbuka makosa yaliyotokea, lakini tunavizungumza tena. Wakati mwingine tunacheka, wakati mwingine naambia mume wangu, hivi mshikaji, hivi kwa nini ulifanya vile? Naye ananiambia hivi, wewe ulikuwa na akili gani? Kwa nini ulifanya hivyo? Tunazungumza, tunacheka. It does not have pain. Kwa maana ya kusamehe sio kwamba hutakumbuka kilichotokea. No, utakumbuka kwa sababu wewe ni mtu ambaye una akili na akili yako ni kama kompyuta. Anything that happens in your life, it is registered in your mind. Hallelujah. Akili yako bado inafanya kazi. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba utasahau, lakini hata ukikumbuka hautakumbuka na maumivu. Haleluya. Njia rahisi ya wewe kujua kwamba umemsamehe mtu ni pale ambapo hata ukikumbuka alichokufanyia husikii kumchukia, husikii kuumia.
Hicho ndio ambacho tunamuomba Mungu mchana wa leo. Hatumwambii Mungu kwamba asahau, hapana. Hatumwambii Mungu kwamba tusahau. Hatuwezi kusahau kwa sababu yalitokea na uliyaona na yalikuwa registered in your mind na yalikuwa registered in your heart. Haleluya. Lakini tunachomwambia Mungu ni kwamba aondoe ile hali ya maumivu. Haleluya. Ukikumbuka kitu, kuna watu pasta waume zao walitembea nje ya ndoa zao miaka 10 imepita, lakini mama mpaka leo bado anakumbuka na anaumia. Tuliwahi kwenda mahali fulani, mama mmoja akawa anatuambia jinsi ambavyo mme wake alitembea nje miaka 36 iliyopita. Imagine. Yaani mtu ametembea na huo mzigo wa maumivu for 36 years. Kwa nini kujitesa namna hiyo? Wakati Mungu anaweza kukupa neema ukasamehe, ukasamehe kabisa. Hata ukikumbuka kitu ambacho baba alifanya. Watu wengi wanaotujua sisi wanajua tumewahi kukoseana sana. Haleluya. But pastor anasema hasa yeye, kweli, hasa yeye.
Hasa mimi.
Haleluya. Na sisi ni wanandoa, tunazungumza na wanandoa ambao mnatutazama. Sio kwamba ndoa yetu sisi ni perfect sana, sio kwamba sisi hatujawahi kufanya makosa, sio kwamba sisi hatujawahi kukoseana, sio kwamba sijawahi kulia kwa maumivu. Nimewahi. Nikikwambia sijawahi kulia nitakuwa nakudanganya, na sitaki kuwa mchungaji ambaye najifanya kwamba mimi kila kitu kiko sawa. Hapana. Na ndio maana wote tunaomba kila siku. Bwana asifiwe. Lakini leo hata tukizungumza makosa yaliyotokea hayaniumizi. Hayaniumizi. Yani iko tu kumbukumbu kwamba kitu fulani kilitokea, lakini hakuna maumivu. Na ndio maana mnaona tunasonga mbele, mapenzi yanaongezeka, tupo kwenye ndoa, huu ni mwaka wa 8, lakini ni kama tumeoana leo, ni kama tunachumbiana leo. Kwa nini? Inawezekana kusameheana na mkasonga mbele na mkasameheana kabisa na hakuna maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Neema hiyo hiyo ambayo Mungu aliiachilia kwangu, nikaweza kusamehe kabisa. Nina kumbukumbu, siwezi kukuambia kwamba nimesahau kilichotokea, na vitu vingine havisahauliki. Kwa sababu unakuta kwa mfano mwanaume anamkosea mke wake, anatembea nje, anazaa nje. Mama kila wakati akiona huyo mtoto anakumbuka kosa la baba. Haleluya. Lakini Mungu akikupa neema ya kusamehe, hata ukiona yule mtoto huumii. Unaona ni baraka, ni mtoto Mungu alitupa, mtoto hana kosa, tunampokea, tunamlea na maisha yanasonga mbele. Haleluya. Amen.